Mimi naitwa John Koech. Mimi ni nduguye Ezekiel, father, I mean, baba wa father. In fact, we are equal because tuko na baba na tuko na father. But I think we are going to pick the right thing, then we proceed. Nashukuru sana kwa vile nyinyi mmekaribisha tangu jana. Tuliingia hapa juzi, tukaenda jana, tukaenda kwa shrine, tukaona furaha zenu, nyuso zenu zimeng'ara, na najua haya yote ni kwa ajili ya Father Bethuel ambaye jana alifikia kilele cha kazi yake, na najua vile vile ataendelea kutoka hapo. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya family sina mengi ya kusema, ni vile juzi tu nilikuwa nafikiria wakati mwingine nikiongea sana labda nita provoke some emotion. Maana juzi immediately, I think it was early this month when we lost our brother, and he was a bishop in a certain ministry. We lost him, we buried him early this month. Lakini leo naona tumepata mwingine na tumebarikiwa. So naona kazi ya Mungu inaendelea.
Tupige makofi mazuri kweli hapo.
Kazi ya Mungu haina mwisho.
Asante.
Kwa hivyo nataka niseme tu kwa niaba ya familia, tumeshukuru sana kwa vile umekaribisha na umeendelea na kijana wetu ambaye ni father, na sina maneno mengi mimi. Nataka tu niseme kwa niaba ya familia tumeshukuru. Sisi kutoka, mimi natoka Bomet. Kuna jamaa wengine ambao wanatoka sehemu hii ya Nakuru lakini bado walikuwa hawa ni wa upande wa mama ya father. Nataka niwakaribishe waseme jambo moja alafu tuendelee na sherehe. Thank you so much. God bless you and may you be enriched in all what you do. Thank you so much.
Haya.
Upande wa Olenguruone. Bethuel ama Father Bethuel ni uncle yangu. So tumekuja kama familia na tuko na furaha, tuko na furaha sana. So na ninashukuru kwa sababu nyinyi Wakristo wa area hii umetuchungia yeye, umetuchungia tangu alipojiunga na nyinyi hapa mpaka hadi mahali hapo sasa. So kwa unyenyekevu ninazidi kuomba mzidi utuombee. So otherwise hatuna mengi la kusema, labda nikaribisha wenye tulikuwa tukikuja pamoja, acha hapa mbele aseme jina tu, hawataongea jina tu. Karibuni.
Ungesimamisha familia wote hapa.
Anaitwa Angeline Rotich.
Lawrence Mutai, babeminyu inendet Bethuel. Haleluya! Ongeboiboitun.
Ako na furaha, amesema tufurahi.
Amu kipsengwet akine
Kwa sababu hata mbinguni ni yeye.
kakile kesich agenge nekosiki
Amesema moja akipatikana
kole kobaibai kipsengwet.
mbinguni yako na furaha.
Haleluya! Wow! Kotamtai nguni kokesich agenge ne kiboityotab Jehova Bwana.
Amefurahi, amepata moja mtumishi wa Mungu.
Wow! Haleluya! Eh.
Yes, ako na hiyo tu.
Ongerib tugul eh.
Amesema tuchunge pamoja.
Haleluya! Nenyon tugul eh.
Tuchunge pamoja. Yes.
Pigie makofi mazuri.
Asante.
Haya, asante.
Ni shosho wa Bethuel, shosho.
Haya, shosho huyo amefurahi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Sylvia Rono.
Haya, wacha huyo ajiintroduce, sema jina vizuri.
Mimi naitwa Sylvia, ndugu wangu. Tumesema asante, asante kwa ukaribisho wenu.
Asante, makofi mazuri kwake.
Kwa majina naitwa Jacqueline, natoka Kimatisho Parish, Kericho Diocese. Bethuel is my son.
Okay, makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Acha nichukue hii fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametulinda sisi wote. Ya pili, tunasema kongole Bwana asifiwe. I want to thank God, I remember my desire. May God bless you. My name is Victor Langat. Asanteni sana.
Asante sana, makofi mazuri.
Above all, tumeshukuru sana na tunasema ni asante. Thank you very much.
Makofi mazuri kwake. Hii sasa ni backup, lakini sasa mimi ndio nitakuwa nikidance.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tuko.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Naomi Favored, wenye wanijui mimi ni msanii na naimba gospel. Hii ndio ilikuwa wimbo yangu ya kwanza na niliandikia kwa studio na nikaimba. So ilikuwa ni miujiza kwangu na katika dunia mzima, kwa sababu tunataka kueneza injili hadi Yesu atakaporudi. So nimeiweka special kwa padri wetu kwa sababu inasema hii ni miracle. This is a miracle because kwa sababu penye tumetoka katika umbali huu tumetoka, pasipo Mungu hatungefika hapo. Ndio inasema hii ni miracle. Taimba na msichana yangu pamoja na tujukuu twangu tuko hapa. So my daughter, come.